Silinde, nataka Silinde awasalimie. Nataka Silinde awasalimie. Nataka Silinde awasalimie. Silinde, leo nataka usimalize uhondo. Sema kwa uchache. Tuna kazi kubwa mpaka Oktoba. Nataka kila wakikuona wanataka uongeze uhondo. Leo nataka useme kwa uchache kabisa.
CCM oye! CCM juu! CCM ng'ara! CCM waka! CCM moto! Magufuli oye! Dr. Bashiru oye! Dr. Na mwenyezi wetu wa taifa, katibu wa siasa na uenezi, naye nampa profesa. Profesa Polepole oye! CCM juu! Kassim Majaliwa oye! Mama Samia Suluhu juu! Ndugu zangu wananchi wa Tunduma, najua mliimisi sauti ya Simba, uongo? Sasa sauti ya Simba nimerejea katika ubora wangu. Sawa sawa. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi Taifa, ndugu Polepole, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, baba yangu Mkola, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Chama, mama yangu Mese Mole, Mheshimiwa Mneki wangu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigadier Jenerali Mwangela, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa chama jimbo la Momba, ndugu wilaya ya Momba, ndugu Twisti anafaa eh? Mheshimiwa Katibu wangu wa wilaya ya Momba, Mheshimiwa wabunge wenzangu, nikianza na dada yangu Shonza mpiganaji, si ndio eh? Mheshimiwa naibu waziri, si ndio? Mheshimiwa waziri wa kilimo ndugu Wasunga, Mheshimiwa rafiki yangu wa karibu ndugu Mwambe, mbunge wa Ndanda, amekuja kunisindikiza, yuko hapa, mnamuona eh? Uonekane, watu wanataka kukuona. Huyu ni mbunge wa Ndanda, naye alikuwa Chadema akaamua kuingia kwenye chama bora kabisa. CCM oye! Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, kamanda jemedari, mnamfahamu eh? Amewanyosha hapa kisawasawa, si ndio? Ndugu yangu Ilando, nisamee watu wengine kama sijawataja, lakini itifaki izingatiwe na heshimu wote uwepo wenu. Ninaiheshimu Tunduma kuliko sehemu nyingine yoyote. Mheshimiwa ndugu Polepole, mimi nimekuja CCM nikiwa na sababu za msingi kabisa, na nitazisema kadhaa. Nina nondo sio kawaida, sio kawaida, na haya nitayasema sana, lakini kikubwa alikigusia kidogo ndugu yangu katibu wa siasa na uenezi wa taifa. Mimi baada ya miaka 5 ya kwanza, mara ya pili tunaingia bungeni, akachaguliwa ndugu Magufuli. Alipoingia madarakani ndugu Magufuli, nikawaambia wenzangu ndani ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, mimi kule ndio nilikuwa katibu ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikawaambia namna ndugu Magufuli alipoingia kuwa rais, hakuna mtu aliyekuwa anajua.
Kwa sababu wakati ule tukiwa bungeni, mle bungeni kulikuwa na viti viwili. Kulikuwa na kiti cha Mheshimiwa Lowassa na Membe, wameweka wasaidizi, yani kuna timu mbili. Alafu rais aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu ametulia, Mungu anamlinda kwa sababu angemexpose wangemzuru. Nikawaambia huyu mtu alipopata urais anakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye nchi. Wakasema CCM ni wale wale, hata akija malaika hawezi kuibadilisha CCM. Nikasema mimi nisiseme mengi, tusubiri Mungu. Sasa mwanaume akaanza. Sisi wapinzani unajua sisi ni watu wa kelele kidogo. Serikali ya CCM imeua reli ya Tanzania. Tulikuwa na reli kutoka Dar es Salaam ya Tazara hakuna, reli ya kati hakuna. Kumbe Magufuli anatuchora tu. Akaleta SGR. Nguvu ya soda hii wewe Magufuli, nguvu ya soda haendi popote. Haya, tukarudi Tanzania. Serikali ya awamu, Mwalimu Nyerere aliacha ndege 13, shirika likiwa imara. Leo serikali ya sisi mmeua ndege zote. Magufuli akasema sasa sikilizeni, kwa kodi zetu wenyewe ninanunua keshi, sitaki mikopo mikopo. Tukawaambia wewe bwana, inawezekana vipi? Tukashangaa ngoma akatutestia vibombadia viwili kwa mpigo. Ngoma Airbus, Dreamliner. Kijamaa kina kiburi kile, nikasema basi tumwache. Anatujibu hoja kwa vitendo. Yaani sisi tunasema, yeye anatekeleza. Tukaiambia serikali ya CCM miaka 50, megawati 1500 za umeme, miaka 50 jamani, mnatupeleka wapi? Akanyanyuka. Pesa zetu za ndani, Stiegler's Gorge, megawati 2115 ndani ya miaka 5 mwanaume ametekeleza. Kasema sasa jamani, huyu jamaa tumbane wapi? Huyu ngoja tumtafute kwanza kwenye engo. Umeme mmeshindwa kusambaza vijijini, sijui nini. Toka vijiji 2000 mpaka vijiji 10,000, vijiji 8,000 ndani ya miaka 5. Sisi wapinzani tulilalamika nchi nzima, tukawaambia madini yanaibiwa, nchi haijali, sijui vitu gani. Tumeongea kweli kweli. Na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, katika tume maalum ya madini nilikuwa miongoni mwa wajumbe. Nilipoingia kule ndio nilijua hii nchi inaibiwa kweli kweli. Magufuli akatengeneza sheria za kuhakikisha rasilimali za madini zinanufaisha Watanzania. Akaleta sheria, leo sisi wote ni mashuhuda. Na mliona hata mzigo juzi walikuwa wameleta wale Barrick kama dola milioni 100 pale. Wanaleta mizigo. Sasa yote haya tuliyasema, na kwa mfano hii ya madini, Mheshimiwa Lissu aliikomalia kweli kweli. Kaleta sheria. Tukasema jamani, tusikilizane kidogo, si ndio jamani? Tukasema huyu mtu kila anachokisema anakitekeleza. Sisi ni kina nani tushinde kumsupport afanye kazi yake? Tukawaambia watu, Tanzania tangu ipate uhuru haijawahi kuwa na flyover hata moja. Magufuli akaleta wale waliofika Dar es Salaam, sura ya jiji la Dar es Salaam imebadilika. Makao makuu ya Dodoma, soma hotuba zetu kila siku. Hamuwezi, nguvu ya soda hamwezi kuhamia Dodoma nyinyi. Nyinyi wahuni tu, ni wasanii, mnaenda kudanganya wananchi. Magufuli akasema sasa sikiliza, kila mtu atarudi Dodoma. Makao makuu ya nchi yamehamishwa, yale ambayo yalizoeleka kwamba Dar es Salaam ndio makao makuu ya nchi, akahamisha kwenda Dodoma. Sasa mtu anayejibu kila hoja, kila hoja mnayoileta, unashindaje kumuunga mkono? Wewe utakuwa mchawi. Lakini sasa ya ajabu ikaja, jamaa ametukona kila mahali, ikaja la mwisho. Sasa tutapata wapi hoja ya uchaguzi? Ndo akatokea yule janga anaitwa Corona. Tukasema ehe, tumepatia hoja ya kuishughulikia CCM.
Sasa kumbe Magufuli anatucheki tu, anatuchora tu kule. Sasa tumekwenda, Mheshimiwa Rais akitupa mwelekeo, kiongozi wa upinzani naye anajifanya anatoa hotuba yake. Tukamwambia mwenyekiti, mimi kwenye kundi letu ile sio sawa, ule sio uongozi. Dunia nzima kwenye janga la corona watu wote wameungana. Kwa nini sisi tutafute popularity kwenye jambo kama hili?
Umaarufu sasa.
Umaarufu kwenye jambo kama hili? Hii ndio siasa. Mwenzako akiingia kwenye 18 zako mmalize. Nikamwambia kwenye hili Magufuli atapata credit, tutakwenda na maji. Akaja na hoja sasa, anaagiza, amekimbia yuko Dar es Salaam kule. Mimi kama katibu yake kaniaga pale kwenye kambi. Mheshimiwa Silinde nakwenda Dar es Salaam. Kafika Dar es Salaam anatutumia message. Wabunge wote hakuna kwenda bungeni, mjilinde na karantini. Nikamwambia mwenyekiti, sisi ni makamanda au migambo? Kwa sababu haiwezekani kamanda unakimbia mapambano. Kwa sababu kule tulikuwa tunakwenda kujilinda sisi. Mimi nilikuwa na hoja za msingi. Nikamwambia mwenyekiti, sawa, tuko tayari kwenda karantini. Tukienda karantini, baada ya hizo siku 14 tunarudi wapi? Bungeni. Kwa wabunge wale wale wa CCM ambao hawajapima corona. Na bahati mbaya mheshimiwa mwenezi, katibu wa siasa na uenezi taifa, kule karantini sio kwamba waliwekwa pamoja. Kila mmoja alikuwa kwake, jioni wanakutana baa. Ndio maana wakati wa corona mzee baba pale akapiga ile kitu, akavunja mguu, akaanza kusingizia, wakatengeneza uongo. Ndio bahati mbaya. Eti wewe unajua.
Hapo sikiliza hapo.
Sasa narudi hapo, corona bado ipo, sio kama corona imefanyaje, imeisha, ipo bado. Sasa mzee baba kaja akakutana na vijana wake watatu, akatoka zake saa 7 usiku kaenda kapata farujoni. Mimi namjua, ni mtu wangu wa karibu, siku zote nimekuwa nikikaa naye. Katoka kapiga chombo, karudi ngazi. Unajua ngazi zile kama una macho yako sawa sawa yanakuwa malienge, kama malienge sijui yanakuwa vipi. Umenielewa jamani? Sasa amerudi, amefika pale, kateleza, kaanguka, kavunja mguu, kifundo hiki kidogo tu, kifundo cha mguu. Sasa tukivunja, mwenyekiti kaanguka kwa sababu ya ulevi. Na sio ulevi, alikuwa na bi mdogo. Umeelewa?
Hapo.
Hiyo bi mdogo sisemi tena.
Hapo.
Nimewadokeza tu kwa siri. Umeelewa?
Hii tunaitunza.
Sasa hiyo tutaiweka kwenye majukwaa huko baadaye.
Hiyo baadaye.
Sasa tukaambia sasa tunatokaje hapa? Wananchi watatuelewaje kwamba mkuu wetu ameondoka amedondoka kwa ulevi? Tutengeneze uongo kwamba ametekwa na watu wasiojulikana, wanaume watatu wamemkanyaga kanyaga. Na wale wanaume
Ngoja ngoja kidogo kidogo. Wanaume watatu wamefanyeje?
wamemkanyaga kanyaga.
Wanaume wa Momba oye.
Mimi nikawa najiuliza, wanaume watatu waliofundishwa mafunzo wamkanyage kanyage mwenyekiti wangu Mbowe,
Hapo kidogo, wanaume watatu wenye mafunzo wamefanyeje?
waliokamilika wameshiba, wamkanyage kanyage,
Wanaume oye.
hata miwani isivunjike, hata shati lisichafuke. Alafu wale wanaume wameenda kuchagua tu ka kifundo tu
Katika zoezi la kumkanyaga
ya kumkanyaga kanyaga, sio kukanyaga, kumkanyaga kanyaga.
ni mara mbili hiyo. Kanyaga kanyaga.
Kumkanyaga kanyaga. Pale waliuliza, jamani, hizi kiki nyingine zinabuma. Kwa kweli kama kuna kiki jamaa wamewahi kuchemsha ni ile pale. Na nikawaambia hawa mitego yao tuambieni sisi. Wakitega sisi tutakuwa tunategua. Na wananijua nilivyo smart kwenye kutegua mipango. Hawa hapa hawa jamaa si niliwasaidia mimi. Mimi mwenyewe ndio nimekuja kuwamaliza. Hii ndio kazi ninayoifanya. Na ninawathibitishia Tunduma, Momba, Mbozi, mkoa wa Songwe uko salama na utakuwa green wote.
Haya. Sasa hapo hapo, ngoja kwanza, hapo hapo. Sema hapo hapo. Hapo hapo. Sasa kwa sababu ya muda, na mimi ndugu yenu nina nyomi kama hii, nimeambiwa iko tangu saa 4 asubuhi Dar es Salaam inanisubiri. Nilikuwa naomba muniruhusu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.